Tunaendelea kwenye pale tulipoishia last lesson, tuliishia hapa, tukasema this lesson tutaendelea na somo letu la tatu. Kwa hiyo tuendelee, hizi character zote hapa tunazijua. Kwanza hapa inasema ta shi lao shi, huyu ni mwalimu. Ta shi wo da lao shi, huyu ni mwalimu wangu. Ta shi wo da hanyu lao shi, huyu ni mwalimu wangu wa Kichina. Ta shi shei. So hapa inauliza ta shi shei, huyu ni nani? Kwa let's say umeenda rafiki yako nyumbani, mzazi atakuuliza huyu ni nani, atakuuliza ta shi shei, wewe utasema ta shi wo da hao penyo, huyu ni rafiki yangu mzuri, rafiki yangu tumeshibana. So ya kuuliza huyu ni nani utauliza ta shi shei, ta shi shei. Inaweza kaa ya he au she, huyu ni nani, huyu ni nani. So ta shi shei, huyu ni nani, utatambulisha pale. Ta shi wo da hao pangyo, ta shi wo da hanyu lao shi, ta shi wo da tong xue, hivyo. Okay, moving forward kwenye text number 3 ni shi. Hapa characters ambazo tunazijua, kwanza tuanze kufanya reminder. Hii hapa mpaka hapa tunajua. Hii ni Zhongguo, hii hapa ni Ren, hii ni Ma. So tusome wote kwa pamoja. Ni shi Zhongguo Ren ma, anamuuliza wewe ni Mchina? Akasema wo bu shi Zhongguo ren, wo shi Meiguo ren. Hapana, mimi si Mchina, mimi ni Marekani. So turudie tena, ni shi Zhongguo ren ma, je, wewe ni Mchina? Akajibu wo bu shi Zhongguo ren, wo shi Meiguo ren. Hapana, mimi si Mchina, mimi ni Marekani. So neno jipya hapa ambao tunajifunza ni ren. Ren. Ma tulishaiongelea, inakaa mwisho wa sentensi. Hii hapa ni Meiguo ren, Meiguo ren, na hii hapa ni Zhongguo ren. Na hii hapa ni Zhongguo ren. Ukitaka kusema okay, ngoja mimi nikuulize sasa. Ni shi Zhongguo ren ma, utasema wo bu shi Zhongguo ren, wo shi Tanzania ren. Hapana, mimi si Mchina, mimi ni Mtanzania. So Tanzania, Tanzania. Wo shi Tanzania ren. So hapa tuendelee. Guo manake ni nchi au taifa. Zhongguo, Meiguo, hivyo. So hapa tunaweza tukaona kuna this is Zhongguo, this is Meiguo, this is Zhongguo ren, this is Meiguo ren. Hapa A anasema ni shi Zhongguo ren ma, wewe ni Mchina? Wo bu shi Zhongguo ren, hapana, mimi si Mchina. Akaja hapa ni shi na guo ren ma, je wewe ni mtu wa wapi? Akaja hapa wo shi Meiguo ren, mimi ni mtu wa Marekani. Kwa hiyo tunaweza tukaona namna guo ilivyotumika kwenye sentence hapa. Moving forward to na, kama hapa tulivyoona na ilivyotumika hapa ni shi na guo ren ma. So na ni ipi? Kwa mfano nchi yako ni umetokea nchi gani au ni nchi gani? So tunaweza tukaona conversation yao hawa. Wo shi Meiguo ren, ni shi na guo ren, mimi ni Marekani, wewe ni mnani? Akaambia hapa wo shi Zhongguo ren, mimi ni Mchina. Hii conversation yao hapa. Hii na hii. Wo shi Meiguo ren, ni shi na guo ren ma, ni shi na guo ren. Akamjibu hapa wo shi Zhongguo ren. Hii ni na. Na inatumika kuhusu vipi kuhusu wewe. So tusome hapa. Wo shi lao shi ni na, mimi ni mwalimu. Vipi kuhusu wewe? Wo shi xuesheng, mimi ni mwanafunzi. So tunaona hapa Ni shi lao shi ni na, vipi kuhusu wewe? Vipi kuhusu wewe? Akajibu, wo shi xue sheng, mimi ni mwanafunzi. Hapa ya pili, wo shi mei guo ren ni na, mimi ni Marekani. Vipi kuhusu wewe? Ni na, I mean, I'm sorry, nimekosea. Wo shi mei guo ren tana, tana, vipi kuhusu wewe? Vipi kuhusu wewe? Tana. Akajibu hapa, ta shi zhongguo ren, mimi ni Mchina. So ukiona na inatumika vipi kuhusu wewe. Wo shi lao shi ni na, tajibu wo shi xue sheng, hivyo. Ujibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza ya ni jiao shenme mingzi? What's your name? Jijibu sasa hapo, mimi ndo nakuuliza ni jiao shenme mingzi? Okay. Ni shi zhongguo ren ma? Ni shi lao shi? Ni shi xue sheng ma? Okay. Hivyo. So kwa mfano ukitaka kujitambulisha, wo jieshao yisha, unaweza kusema wo jieshao yisha, let me introduce myself in a brief, right? Unatakiwa uanze jina lako then nationality yako. Kwa hiyo wo jiao Winisha, wo shi Tanzania ren, hivyo. So utasema jina lako, jina langu ni Abdurrahman, natokea Tanzania. Ya, kwa hiyo ningeomba hapa ukopi ya maneno.